Leo Jumatano tarehe 7 mwezi wa 3 2018, nikukaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga mguu mmoja nje, ni baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-1 mbele ya Township Rollers hapa nyumbani. Ni zamu ya Simba Taifa leo. Ni zamu ya Simba leo Taifa. Simba nao ni zamu yao leo kuwakaribisha Al-Masry. Habari nyingine nasema wengi wampinga Wenger Arsenal, na habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 28. Mwanariadha kuadhibiwa kwa utoro. Hilo ni gazeti la Habari Leo likisema ni zamu ya Simba leo Taifa. Baada ya Yanga kupoteza mchezo, Simba sasa leo kukipiga na Al-Masry. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club njia panda CAF Champions League, yachezeshwa makirikiri na Township Rollers, yachungulia CAF Confederation Cup. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Simba Sports Club insha Allah leo. Mngazija amrithi Dr. Mtuzia Tasma. Na habari nyingine nasema sijawahi kuumia kuachana na mwanaume. Huyo ni Jacqueline Wolper ndiye anayesema maneno hayo kwamba hajawahi kujuta kuachana na mwanaume. Gazeti jingine, gazeti Raia Mwema Jumatano leo linapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC upande wa Al-Masry au Simba? Hilo ni swali baada ya kuwapokea Al-Masry, lakini hata hivyo wenyewe walitolea ufafanuzi kwamba waliombwa na Simba. Maafisa wafungwa baada ya rais kuchezeshwa rafu uwanjani. Na habari nyingine nasema Mbwana Samatta azidi kung'aa Ubelgiji. Gazeti jingine, gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo yenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa mkwanja huu CAF Yanga Simba zikaze tu. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Habari nyingine nasema Ngoma aanza mazoezi rasmi. Yanga njia panda. Kuna habari picha kubwa hapa ya Yanga na ikionyesha Ajibu akiwa anakokota mpira. Habari nyingine nasema Simba kuwapa raha wa Tanzania. Na habari nyingine nasema Lunyamila alazwa. Serena kunogesha Indian Wells Open. Serena kunogesha Indian Wells Open. Mchezaji wa zamani wa Yanga Lunyamila amelazwa. Basi kwa habari kamili nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajipa mtihani mgumu, yachapa mabao 2-1. Sasa yatakiwa kushinda 2-0 ugenini. Na habari nyingine nasema Pierre asema jeshi la Simba limekamilika. Huyu ni kocha mkuu wa Simba akisema jeshi la Simba limekamilika. Gazeti hili likipambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Township Rollers, na huyu ni Buswita akiwa anachanja mbuga katika msitu wa mabeki wa Township Rollers. Habari nyingine nasema Rick Ross atoka hospitalini alikokuwa amelazwa. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa nasema Mfaransa amtwisha zigo la Al-Masry Okwi. Na habari nyingine nasema sababu Yanga kufungwa na Rollers hizi hapa. Ni sababu zote zilizosababisha Yanga kupigwa na Rollers. Ikiwa na habari picha hapa ya goli la kusawazisha kwa upande wa Yanga likifungwa naye Obrey Chirwa. Gazeti Nipashe upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga mambo magumu Afrika ni kutokana na kukubali kichapo mbele ya mashabiki wake nyumbani. Na habari nyingine nasema Simba ushindi lazima, asema John Bocco. Huyu ni kapteni au huyu ni mchezaji kiongozi wa Simba, Captain John Bocco. Hazard aiota ofa ya Madrid. Gazeti masusi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inasema hao Waarabu wanapigwa tu. Simba yatoa sababu tatu za kuifunga Al-Masry. Na habari nyingine nasema Mo Ibra amchefua meneja wa Samatta. Yanga ngoma nzito CAF yachapwa nyumbani. Na habari nyingine nasema Wenger out. Gazeti hili linapambwa na habari picha ikiwa na mashabiki wa Simba Na upande wa kushoto ikiwa na habari picha ya Emmanuel Okwi akiwa pamoja na John Bocco akiwa anashangilia sehemu ya bao. Na habari nyingine, habari picha nyingine, huyu ni Henry aliyewahi kuwa mchezaji wa zamani wa Arsenal, lakini kwa na kichwa cha habari hapo kinasema Wenger out, ina maana Wenger aondoke. Henry asema Arsenal nipeni kazi mfurahi. Huyo ni Henry anaitamani Arsenal sasa. Kukiwa na habari picha tena nyingine hapa ya mchezaji huyu Panse Aristide, anaitwa Aristide Panse. Huyu mchezaji wa Al-Masry ambaye ameonekana kwa kiasi fulani kuwa tishio kwa upande wa Simba. Jamaa mmoja mrefu sana na akionekana kwamba huyu atakuwa ni tishio zaidi. Tusubiri leo mchezo utakapopigwa leo. Gazeti la Dimba upande wa mwisho likipambwa na habari kubwa inasema karidhika, afurahia ushindi licha ya kiwango dhaifu, afurahia ushindi licha ya kiwango dhaifu. Haya, Kante azua hofu Chelsea. N'Golo Kante. Habari nyingine nasema Arsenal sasa ni vilio tu. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe, kwa maana kila siku utakuwa unapata habari za magazeti, michezo, siasa na burudani. Asante sana na Jumatano njema.